Basi karibu karibu, ni wakati mzuri tunakutana kwa ajili ya kujadiliana juu ya namna ya kuomba ufadhili huu unaotokea katika serikali ya Indonesia kwa wanafunzi wa Kitanzania na wanafunzi wengine ambao wana vigezo katika ufadhili huu. Kwa hivyo hii ni information session ambayo inahusu ufadhili wa serikali ya Indonesia kwa mwaka wa 2023 na 2024, mwaka wa masomo. Kwanza, kitu cha kwanza nataka tujifunze kitu kidogo. Kwa nini kusoma Indonesia? Kwa nini kuwaza au kupanga kufanya masomo nchini Indonesia? Kwa nini? Pengine lazima kuwapo na sababu fulani kwamba zinaweza zikamvutia kusoma katika nchi fulani. Sasa tutakwenda kupitia kidogo baadhi ya mambo ambayo yanaweza kumshawishi au mtu ambaye, baadhi ya mambo ambayo mwanafunzi ambaye anaomba masomo anaweza akayajua kuhusu hiyo nchi husika kabla hata ya kufikiri kufanya maombi kwa ajili ya kusoma katika nchi husika. Kwa hivyo tutakwenda kushare baadhi ya mambo kadhaa, kwa nini kusoma Indonesia. Karibu karibu Bwana Emmanuel, tunaanza kama ifuatavyo. Tumeshaanza sasa na nadhani tuko live, tuna rekodi video hii au ujumbe ili pia tuweze kushare na wengine ambao hawakupata bahati ya kuhudhuria hapa.
Hello, sorry. I just cancel.
Sawa sawa.
Hiyo tunaanza kujifunza kwa nini sasa kusoma nchini Indonesia. Kwa nini? Sababu ya kwanza kubwa kabisa muhimu ni opportunity ya ufadhili ambayo hapa nime highlight hapa. Nadhani unaweza kama unaiona hii skrini unaweza ukawa unaona. Sababu ya kwanza ni hii hapa, hii kwamba kuna ufadhili kupitia serikali ya Indonesia. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inamvutia mtu, inamvutia mwanafunzi ambaye anatamani kwenda kujifunza. Kwa hiyo kuna ufadhili ambao unatokea katika serikali hii ambao nao ufadhili huu unalipa gharama zote kwa mwanafunzi ambaye anakuja kufanya masomo katika nchi ya Indonesia. Sababu ya pili, katika nchi ya Indonesia kulinganisha na nchi zetu za Kiafrika zilizokuwa nyingi, Indonesia mfumo wake wa elimu ni mzuri, ni mzuri ukilinganisha na wa kwetu, kwa maana wana focus kwenye mafunzo ya vitendo, wana focus kwenye mafunzo ya vitendo, lakini namna gani ambavyo unaweza mtu akaengage akashiriki katika kufanya tafiti za kisasa kabisa, unaona. Lakini pia kuna wanazuoni au lecturers ambao wana uzoefu wa kufundisha, ni watafiti, unaona. Lakini pia kuna global community, kuna jamii ya dunia nzima, kuna watu kutoka mataifa mbalimbali katika hii nchi. Kwa hivyo unapopanga kuja kusoma katika hii nchi, maana yake unakuja kukutana na watu hawa kutoka maeneo tofauti tofauti, na ni moja pia ya objective ya kufanya masomo nje ya nchi, kwa maana ya kukutana na watu kutokea mataifa mbalimbali ambako mnabadilishana uzoefu, mnabadilishana mambo kadha wa kadha, mnafanya urafiki, rafiki ambao unaweza ukakua ukawa mkubwa, ukashirikiana katika kufanya projects mbalimbali hapo baadaye. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kinaweza kikakushawishi au kikakuvutia kupanga kuja kufanya masomo yako katika nchi ya Indonesia. Na hapo hapo kuna vitu ambavyo kuna multinational organizations and companies. Indonesia utakuta ziko taasisi hizi kubwa za kimataifa, yako makampuni makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo yanaweza kukuvuta pia kuja kusoma hapa. Sasa unafaidikaje na haya makampuni na haya mataasisi makubwa? Kama ni mwanafunzi ambaye yuko active, unaweza ukatafuta namna ya kuweza kushiriki katika haya mataasisi, katika haya makampuni makubwa ya kimataifa, pengine kufanya Tafiti zako katika mataasisi haya ama pengine kupata uzoefu, kupata nafasi ya kuweza kujifunza, kwenda kujifunza katika taasisi hizi wakati ukisoma. Lakini kwa hiyo ukapata nafasi ya kwenda kujifunza, ukapata fursa, ukapata kujua watu ambao ni masini ambao wana uzoefu na wamekuzidi katika eneo lako, katika field yako. Pengine kwa mfano kama unasoma labda unapanga kuja kusoma labda PhD tuseme mfano ya chemistry au ya biology. Kuna makampuni makubwa yanadili, yanajihusisha na mambo ya biolojia. Kuna mataasisi au makampuni ya kimataifa yanajihusisha na mambo ya chemistria. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake wewe kama mwanafunzi utakapopata nafasi ya kuja kusoma hapa, kama uko active unaweza kutumia fursa hizi za taasisi hizi wewe kujenga uwezo na kutengeneza network na watu tofauti tofauti, na hivyo ikawa ni ikakupa fursa kadha wa kadha baadaye. Na kitu kingine ni watu wa Indonesia wenyewe wakoje? Ni watu ambao wako honest, lakini ni watu ambao ni wana urafiki, ni marafiki na wanaweza wakasaidia bila kuweka masharti. Kwa hiyo ni watu wakarimu, watamkarimu mgeni na watatengeneza urafiki mzuri. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni sababu ya kumfanya mtu aweze kufikiri kuja kufanya masomo yake katika hii nchi, kwa sababu ukienda sehemu ambayo unakutana na watu ni wakarimu, wanakukarimu, mnafanya urafiki, inakuwa ni sehemu sahihi ya mtu kuja kufikiri kuja au kufanya maamuzi ya kuja kufanya masomo. Lakini sababu nyingine ambayo tutakwenda haraka haraka kwa sababu muda nao utatutupa. Sababu nyingine ni Indonesia ni nchi ambayo ina utamaduni mzuri wa kuvutia, tamaduni mbalimbali. Utamaduni unazungumzia maisha ya watu kwa ujumla, kwa maana ya vyakula, kwa maana ya tamaduni za michezo, kwa maana ya mifumo ya kilimo. Mifumo ya kilimo nao ni tamaduni za watu ambazo watu wameadapt kwa muda mrefu, kwa karne na karne. Unaona, teknolojia ama lugha ambayo nayo ni rahisi, lugha ya huku ni rahisi, imefanana sana na lugha ya Kiswahili. Kwa sababu hizi zinaweza zikamhamasisha mtu kupangilia kuja kufanya masomo yake huku, kwa sababu anataka kuja kujifunza utamaduni huu, ajue watu wa huku tamaduni zao zikoje, vyakula vyao vikoje. Kwa hiyo hii nayo ni moja ya sababu ambayo inaweza ikawavutia watu kupangilia ama kuwashawishi, pengine kumshawishi mwanafunzi au mtu ambaye akatamani kuja kufanya masomo yake. Sababu nyingine ni unajua, Indonesia ni nchi ambayo inafahamika kwa utalii katika dunia nzima. Ina vivutio vingi sana vya utalii. Kwa hivyo ukifika katika hii nchi utajifunza mambo mengi, utapata kufurahi, kwa maana utapata nafasi kama mwanafunzi ya kutembelea maeneo mbalimbali na kuweza kufurahi na kujifunza pia. Kwa hivyo inaweza ikawa pia ni sababu ya kwa nini uwaze au ufikiri kuja kusoma katika nchi ya Indonesia. Na pia Indonesia kwa uzuri huu kwa kutambulika huku kwa utalii katika dunia nzima, wana visiwa vingi vipatavyo zaidi ya 17,000 inasemekana. Ni visiwa vikubwa na vidogo. Sasa eneo hili manake lina uzuri wake wa asili. Kwa hiyo ukipangilia kuja kusoma manake utakuwa sehemu ya kufurahia uzuri huu wa vivutio hivi vilivyoko hapa. Na unapofurahi na ukiwa mwanafunzi ukipata nafasi ya kufurahi, manake unaongeza hata ile kiu yako ya kufanya masomo yako kwa ufasaha pia, kwa sababu itakupa morali ya kujifunza. Na kitu kingine ni hali ya hewa ya Indonesia, good weather condition. Hali ya hewa ya Indonesia ni nzuri, ni hasa kwa watu ambao wanatokea katika nchi za kitropikia kama Afrika, hususan kama Tanzania.
Basi ukifika huku nafikiri hali ya hewa haitokupa changamoto sana, kwa sababu hali ya hewa imefanana pakubwa. Kwa hivyo pia hii nayo ni sababu, kwa sababu kama unakwenda katika nchi fulani lazima uweze kujua hali ya hewa ikoje, ili uweze kuwa nayo akilini sasa kwamba kumbe nako kwenda hali ya hewa iko hivi, je, ninaweza kustahimili? Kwa sababu huku kuna maeneo kuna joto la kawaida, ni nchi ya kitropiki kama ilivyokuwa Tanzania. Kuna maeneo yana joto kali kidogo kama vile Morogoro, kama vile Pwani. Pana maeneo pana kaubaridi kama vile Mbeya huko, kama vile Njombe, unaona. Kwa hivyo pamegawanyika kwa sura hiyo. Kwa hivyo kwa maana nyingine, kwa mtu ambaye ameishi Tanzania au kwa mtu ambaye ameishi katika ukanda wa Afrika Mashariki, basi anaweza kustahimili katika hali ya hewa ya hapa wakati akifanya masomo yake kwa muda wote. Na kitu kingine, misimu ya Indonesia ya misimu ya, kwa maana misimu ya mvua, seasons, rainy season in Indonesia, nao pia wana misimu miwili kama vile ilivyo katika nchi za kitropikia, hasa kwa Tanzania na kwa wale ambao ni Watanzania ambao ndio wengi niko nazungumza nao hapa. Kwa hiyo nao wana misimu miwili, wana msimu wa mvua na wana msimu pia wa mkavu, msimu wa ukame. Na sasa kwa mfano katika kipindi cha kikame ni kipindi cha Aprili na mpaka Oktoba, na katika kipindi cha mvua kipindi kuanzia cha Novemba mpaka March, na hii inategemeana eneo na eneo. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni sababu au kivutio cha kumfanya mtu afikiri na kufanya masomo yake katika mahara hapa. Na kitu kingine ni nafasi ya ASEAN katika ukanda huu wa South East Asia. Unajua Indonesia iko katika ukanda, iko Far East, iko huku katika ukanda huu, na hapa kuna jumuiya hii ya inaitwa ASEAN ambayo ni association ya nchi zote ambazo zinapatikana katika ukanda wa kusini mashariki, nadhani kusini mashariki mwa bara la Asia, ambako na Indonesia inachukua nafasi muhimu katika masuala ya kidiplomasia katika ukanda huu. Kwa hivyo na jumuiya hii au muunganiko huu wa ASEAN unajumuisha nchi nyingi kidogo zipatazo zaidi ya 10 nadhani, ni kama vile Brunei, ni kama vile Cambodia, ni kama vile Indonesia yenyewe, kama vile Laos, ni kama vile Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam.
Akiwa hana nguvu kiume, tayari hata akitoka nguvu kwamba hana nguvu tena, na wanaume kama wale ambao waliokuwa hawana zile nguvu za kiume wanaitwa chapa punga ulale. Kwa sababu kirefu chake chapa punga ulale, mtu hana nguvu, anakuja ndani anakula, anashiba, akishashiba analala.
Nadhani pia kwa miaka hii ya karibuni kuna listi ya nchi zingine ambazo zimeendelea kujiunga katika jumuiya hii.
Ndio ile chapa punga ulale, analipiga bwabwa, akishalipiga bwabwa anaingia ndani analala.
Kwa hivyo unapopata nafasi ya kuja kufanya masomo yako hapa Indonesia, maanake umekuja katika jumuiya hii ya nchi hizi za ASEAN. Maanake pia kuna nafasi ya wewe kuweza kusafiri katika likizo zako, kama umeweka ratiba yako vizuri na mambo yako umeyapangilia vizuri, kuna uwezekano wa kuweza kupangilia kusafiri kwenda kujifunza nchi za jirani hizi, kuconnect na watu, kutengeneza fursa, kukutana na watu ambao unaweza ukashirikiana nao katika project mbalimbali hapo baadaye. Aidha inaweza ikawa ni research project, inaweza ikawa ni project za kibiashara business, au entrepreneurship za kijasiriamali. Kwa hivyo unaweza ukatengeneza wigo mpana wa network na ambayo inaweza ikawa ni ya msaada hapo baadaye. Kwa hivyo hii ni sababu pia ambayo inaweza ikakufanya kufikiri kuja kufanya masomo. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa kujua, Indonesia, mgawanyiko wa imani ukoje? Composition of Indonesian six official religions. Kwa hivyo ni nchi ambayo Waislamu wako wengi kidogo, wako 87%, na wakati huo wa Protestanti wakiwa ni 6%. Asilimia hii ya Waislamu ni takriban milioni 207. Unakumbuka idadi ya Waindonesia wenyewe inakadiriwa kwa mwaka 2021 ilikadiriwa kuwa zaidi ya milioni 200 na kitu huko. Kwa hivyo idadi kubwa ni ya Waislamu, wakifuatiwa na Waprotestanti, wakifuatiwa na Wakatoliki, Wakifuatiwa na Wahindu ambao Wahindu na Wabudha, wa Buddhist ambao nao hawa wako katika eneo linaloitwa Bali kwa wingi zaidi. Lakini kuna Confucian, hii ni imani ya jamii ya watu kutokea China. Kwa hivyo pia utawakuta hapa. Kwa hiyo huu ni mgawanyiko wa imani, wa madhehebu, unaona. Kwa hiyo hivyo hizi ni sababu kadhaa ambazo nimeona ni share na wewe ambaye unadhani unaweza kufikiri kupangilia kuja kufanya masomo yako nchini Indonesia. Kwa hivyo kwa sababu hizi, lakini ziko sababu nyingi nyingi sana, lakini hizi ni muhimu, zinaweza zikakuvutia kufanya maamuzi, kufikiri kuja kufanya masomo yako hapa, hasa sababu hii ya uwepo wa ufadhili ambao unakupa gharama zote na ambao tutakwenda kuuangalia sasa kwa undani hapa baada ya mazungumzo haya. Kwa hivyo hizi ni sababu kadhaa ambazo nimependa kushare na nyinyi kabla sasa hatujakwenda kwenye ufadhili wenyewe. Sasa tuone ukoje kwa mwaka huu, tuone maandalizi yake ya kuomba yanaanzaje, unayaanzaje na unaanzia wapi na unaishia wapi. Kwa hivyo kabla sijaendelea sasa kwenye ufadhili wenyewe, hebu nipende kujua kama katika sababu hizo kama kuna query, kama kuna kiulizo ili tuweze kukijadili kabla hatujakwenda huku. Basi niwape nafasi wale ambao mnanifuatilia, niwape nafasi muweze, niwakaribishe, karibuni muweze kushare kama kuna swali, kuna nyongeza katika hizo sababu ambazo nimezitaja kuja kufanya masomo huku. Basi karibuni, karibuni, karibu bwana mkuu Ruvubu, karibu Emmanuel, karibu Robert, karibu. Kama kuna chochote, kama hakuna nitaweza kuendelea, lakini kama kuna chochote kwa maelezo hayo ya awali, basi nitapenda tuweze kushare kwanza. Karibuni.
Mimi sina chochote cha kuuliza mpaka hapo ulipofikia.
Okay. Karibu Ruvubu. Karibu Ruvubu, unatusikia? Kuna chochote cha kuuliza mpaka hapa? Nadhani hapana. Na Mr. Emmanuel, kuna chochote pengine labda kabla hatujaendelea?
Hapana, mimi nadhani umeeleweka vizuri kabisa. Nadhani twende tu kwenye lengo kuu hapo kwenye mambo ya ufadhili.
Okay, basi nadhani sasa karibuni tunaendelea tena sasa. Hii ndio KNB scholarship. Hiki ni kifupisho, nafikiri wanaita Kemitraan, hili ni jina lao nadhani. Kwa hivyo ni kifupisho cha ufadhili wa masomo kutokea serikali ya Indonesia. Tutakwenda sasa kupitia kwa haraka haraka ili kwa sababu na muda nao unakwenda pia. Kwa scholarship selection tutakwenda kuangazia ina target watu kutokea wapi. Anasema ufadhili huu ni fully funded kutokea serikali ya Indonesia. Nadhani unaweza ukaona hapa. Unaweza ukaona hapa akisema kwamba ufadhili huu ni kutokea katika nchi zinazoendelea. Kwa hivyo kama unatokea katika nchi zinazoendelea, manake una vigezo vya kuomba ufadhili huu. Ama kama nchi ya Indonesia ina mahusiano fulani hivi na nchi yako, pia una vigezo, umekidhi vigezo vya kutuma maombi kwa ufadhili huu. Sasa tutakwenda kuangalia ufadhili huu una cover vitu gani, vitu gani unalipia, vitu gani haulipii. Maanake ni muhimu sana kama unapangilia kufanya masomo yako nje ya Afrika, hata kama ingekuwa ni ndani ya Afrika bado unapaswa kujua ufadhili huu utakulipia nini, utalipa nini na nini na nini hautalipa. Kwa hivyo tutaangalia. Anasema scholarship coverage. Anasema ufadhili huu unalipa tuition fee, unalipa ada, unakulipia ada yote. Na ufadhili huu pia ni kwa level zote za elimu, kwa wale wanaomba bachelor degree, kwa wale wanaomba master degree na kwa wale wanaomba doctorate program PhD. Kwa hivyo utakulipia ada yote, utakulipia living allowance. Living allowance ni kiasi cha fedha ambacho unapewa kila mwezi kwa sababu ya kujikimu maisha yako wewe mwenyewe. Utalipiwa visa, gharama za visa zote utalipiwa kupitia ufadhili huu, lakini utalipiwa pia gharama za usafiri kutoka nchini kwako na kuja katika nchi hii kufanya masomo wakati utakapokuwa umeshinda ufadhili huu. Utalipiwa ndege yenye daraja ya hadhi ya biashara, economic class, biashara. Na pia kitu kingine watakulipia research publication. Unapokuja kusoma katika nchi hii kupitia ufadhili huu, na sio tu kupitia ufadhili huu, moja ya kigezo cha kuhitimu masomo huku, iwe ni kwa ngazi ya bachelor degree, iwe ni kwa masters au kwa PhD, kigezo kubwa ni utafanya utafiti na utauchapisha katika journal, tena journal ya kimataifa, international journal. Kwa hivyo huwezi kuhitimu, huwezi kugraduate kwa PhD, huwezi kugraduate hata kwa masters bila kufanya uchapishaji bila kuchapisha chapisho lako au andiko lako. Hivyo sasa, na andiko lako hilo haulichapishi katika journal za hapa nchini, hapana. Chapisho lako unalifanya katika journal za kimataifa. Kwa hivyo wanalipa gharama pia za wewe kuweza kufanya uchapisho huu. Na kitu kingine ni settlement allowance, wanakupa settlement allowance. Kwa hiyo nadhani mpaka sasa unaweza ukawa umeona huu ufadhili wanalipia nini na nini hawalipii. Lakini pia nimesema kitu cha muhimu, wanalipa health insurance, wanakulipia bima ya afya. Na bima ya afya wanalipia 80%. Kwa hivyo wewe unachangia 20% na 20% ni ya kawaida kabisa, kwa sababu mfano kama umekwenda kufanya matibabu ya 500,000 kwa bima yao, 500,000 lakini za huku za rupia, kwa bima yao, maana yake wewe unachangia kama 100,000, gharama zile zote jumla wakizileta hospitalini, wewe unachangia kidogo kidogo sana. Kwa hiyo bima hii ni nzuri sana kwa maisha ya huku kama mwanafunzi, inakupa uhakika kwa wewe kufanya vipimo, kupata huduma za afya yako endapo kuna changamoto ya afya imejitokeza. Baada ya kuona ina nini kinalipiwa na nini hakilipiwi, tunaendelea sasa kujifunza tena ni kuhusu ufadhili huu. Okay, date to remember. Ufadhili huu sasa lini unafunguliwa kwa mwaka huu? Kwa mwaka huu website yao iko wazi, lakini wanaanza kupokea maombi rasmi tarehe 16 mwezi huu. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa hivyo kuanzia Januari mpaka Februari ni wastani wa mwezi mmoja ambao unahitaji muombaji anatakiwa awe ameshatuma maombi yake. Baada ya kutuma maombi yako, nini kinafuata? Tarehe 19 mwezi wa pili mpaka tarehe 12 mwezi wa tano mwaka 2023, basi ile komiti ambayo inahusika na kufanya uchambuzi sasa wa yale maombi ambayo yametumwa na wanafunzi kutokea mataifa mbalimbali. Najua ufadhili huu wanaomba watu kutokea karibia dunia nzima, wote wanaomba. Kwa hivyo na hasa katika nchi zinazoendelea, kwa sababu ndio target. Kwa hivyo baadaye wanaanza sasa kukaa na kufanya evaluation, kutizama wale wanafunzi ambao wamekidhi vigezo vile ambavyo wameviweka, na ndio wataanza kufanya selection. Na baada ya hapo kinachofuata ni tarehe 9 Juni mwaka 20 ambako matokeo sasa yanatangazwa kwa wale ambao wameweza kupita au wameweza kupata ufadhili wa serikali ya Indonesia. Kwa hivyo kufikia hapa sasa kuna website ambayo sasa tunataka tuingie tukajifunza sasa mambo namna gani ya kuandaa maombi, document zipi zinahitajika, unazipata wapi baadhi ya document. Ndio vitu ambavyo nataka tuingie kule tukaweze kutizama kupitia linki hii hapa ambayo nadhani kila mmoja huko anaweza kuiona kabisa hii linki ambayo itatupeleka moja kwa moja kwenye website yao.
Lakini pia hapa wana email ambayo ni hii hapa. Unaweza kama unapata changamoto fulani labda ambayo unaona ni essential au ni critical, ambayo unaweza ukawatumia ujumbe kupitia hii na wataweza kurespond. Na kwa sasa tunaelekea moja kwa moja tuende tukaangalie kupitia hii website tukaangalie namna ya kutuma na kuandaa maombi haya. Kwa hivyo nadhani tutakuwa na swali mpaka kufikia hapa au tunaendelea? Kama kuna swali basi mlango uko wazi, karibuni. Emmanuel, kuna swali lolote mpaka hapa?
Hapo hivi mimi kwa sasa hivi sina swali.
Okay. Mr. nani? Mr. Robert, kuna chochote?
Hamna, hapo sina swali.
Kaka mkubwa, kuna chochote? Kaka mkubwa. Okay, nadhani kama hakuna swali tunaendelea. Nataka sasa nikaclick hii linki. Nimeshaiweka pembeni hapa. Nataka nikaclick hii linki ili tukatizame vitu vya msingi vya kufanya ili kuweza kutuma maombi kwa wakati. Linki hii na naifungua kama ifuatavyo.
Ah,
Unaweza kuona linki hii imefunguka au ni na
nimeshafika. Nimeshapeleka vitu
Robert, unaiona hii link, unaiona hii web page, hii website
Yeah,
vyako, ila ameshapeleka vitu vyako.
hiyo website
hii
hiyo link nimeiona hiyo.
Yes, nazungumzia hii page ambayo imeshafunguka mpya. Unaweza kuiona huko
Ya, naiona lakini ikiwa kama katikati ya ukurasa ipo pale ya, ina rangi ya zambarau hiyo, nimeiona.
imeandikwaje? Unaweza ukanisomea na maanake nataka nijue kama naweza nikastop kushare hii ije nikashare yenyewe. Nisomee unachokiona huko.
Milango
Imekatika lakini imeandikwa something link.
tutakuja na watu tunaongea,
Alafu halo.
tutawasiliana hapo.
Okay. Mr. Emmanuel,
Ndio.
unaona chochote? Nimesha click link. Kuna kitu unakiona huko? Na kuna page unaiona page mpya?
Hapa kwenye nani yako naiona hiyo kwenye kompyuta.
Page mpya tofauti na ile tuliokuwa tunaitizama mwanzoni.
Kwenye web hapo.
Bado application link.
Na?
Hiyo hiyo ambayo imeandikwa application link.
Yeah, baada ya kuclick unaona screen tofauti na hiyo ambayo tulikuwa tunaona mwanzoni.
Hapana, bado naona hiyo hiyo.
Okay, na stop kushare na kwenda kushare kitu kingine. Nimeshajua shida iko wapi. Na stop kushare hiyo screen ya kwanza na kwenda kushare screen yetu ya pili ambayo nimefungua. Kwa hivyo tusubiri kidogo wakati nikishare nani ya pili. Okay, nishajua shida ilipo. Okay, hapo vipi? Kuna page nafikiri kuna nani mpya inaonekana, si ndivyo?
Hapo inaonekana.
Ipo.
Yes, kwa hivyo baada ya kuwa tumeclick ile link, hii ndio page yetu ya ufadhili sasa, ambako tutapata taarifa mbalimbali za namna ya kuandaa maombi, namna ya kutuma na mambo mengine mengi yatapatikana kupitia link hii. Nadhani kila mmoja anaona sasa, ndivyo?
Yeah, sawa.
Hapo naiona website.
Okay, sasa baada ya kufungua hii website kama mnavyoona, ndugu zangu, utaweza kuangalia hiyo KNB scholarship, utaweza kuona hapa kuna vitu vingi, kuna options nyingi, kuna kama home hapa, kuna application, kuna hii announcement, kuna hapa news, kuna hapa ebook, kuna vitu vingi nafikiri mnaviona hapa, sivyo?
Yeah, ndio.
Kwa hivyo hapa katika hii website sasa, baadaye utakapopata linki hii unaweza ukaingia kujifunza mambo mbalimbali mengi, ukataka kufamiliarize, you can just click and enter and try to familiarize yourself to get to know more details about this scholarship. So lakini tutaenda wote kwanza niwaelekeze mambo kadhaa ya muhimu hapa ambayo nadhani yatasaidia katika kuprocess maombi. Na wakati huo sasa tunataka tuende moja kwa moja kwenye requirements kwanza, kabla ya wote kuangalia requirements. Maanake huwezi kuanza kufikiri kuomba wakati je, umekidhi vigezo? Unajua ni muhimu kujua kwanza kama umekidhi vigezo ili kuanza sasa hizo process zingine, si ndivyo?
Yeah, yeah, ni kweli kabisa.
Sasa tunakwenda katika kutizama kama anavyoonyesha hapa academic year 2023, 2024, anasema application for the KNB scholarship mwaka huo kwa level ya zote, kwa level ya bachelor, kwa level ya master, kwa level ya doctoral degree. Nadhani mnaona hapa. Kwa hiyo kama unafanya maombi ya bachelor, unafanya maombi ya master, unafanya maombi ya doctoral, kwa hiyo una qualify pia kuomba hii, si ndivyo?
Yeah.
Na unaweza ukaona hili eneo limeandikwa apply, hili eneo limeandikwa apply. Kwa baadaye, baada ya kuwa umeshakusanya vitu vyote, umeshajiridhisha, umeshaona kwamba unakidhi vigezo vyote. Kwa hivyo manake unafanya nini tena? Unaweza sasa kuja hapa kuclick apply na kuendelea. Na huku tutakuja pia baada ya kuwa tumejiridhisha na baadhi ya informations nyingi kutokea huko chini. Kwa hiyo tutakwenda kwanza kuangalia requirements kwa level hizi hizi za bachelor. Tuangalie mtu wa bachelor wanataka awe na nini? Mtu anayetaka kuomba bachelor wanataka awe na vitu gani? Mtu anayetaka aombe master degree wanataka awe na nini? Mtu anayetaka aombe doctoral degree wanataka awe na nini? Kwa hiyo tuende tukaangalie na kimoja baada ya kingine, alafu then tutakuja sasa kutizama mambo mengine. Kwanza kabla ya kwenda huku kutizama nini hizo requirements, hebu tujifunze kitu kimoja hapa. Tuangalie kwanza vision na mission ya huu ufadhili. Unajua wakati unapoomba ufadhili wowote ule duniani, sio tu huu wa huku katika hii nchi, ni vizuri kujua mission na vision ya ufadhili ambao unauomba. Usiombe tu ufadhili tu ili mradi, no, lazima ujue vision, ujue hawa watu vision yao ni nini, si ndio? Hawa watu mission yao ni nini, si ndio? Je, hawa watu vision na mission yao inaendana na core values zangu au personal values? Kwa sababu kila mmoja ana values zake, si ndio? Sasa lazima kujifunza kwanza kujua mission na vision ya hichi kitu ili kuona kama mission na vision zao, je, zinaelekeana na za kwako, zinaelekeana na core values zako wewe unazo katika maisha yako kama mwanadamu. Kwa hiyo ni muhimu kujifunza pia ili kuweza kupata ufahamu. Sasa ukiangalia hawa watu wao, vision zao ziko tatu, vision na mission ziko tatu. Ya kwanza wanataka kucontribute kwenye human resource development in the developing countries. Kwa hiyo wanataka kuchochea, kuchangia maendeleo ya human resource, rasilimali watu katika nchi zinazoendelea. Kwa hiyo wanaamini wakikufadhili wewe, wakakupa ufadhili ukaja kufanya masomo labda unakuja kusoma labda bachelor degree ya chemistry au unakuja kusoma PhD labda ya biology au PhD ya civil engineer au PhD ya entomology. Kwa hiyo wanaamini kwamba elimu unayoipata unakuwa umepata maarifa, unakuwa umepata ujuzi na hivyo utachangia kwenye rasilimali watu katika nchi yako. Kitu cha pili wanataka kuchochea, kukuza, kama vile kuchochea uelewa wa utamaduni wao, kama nilivyotaja baadhi ya sababu kule juu, kama unakumbuka nitaja mambo ya kitamaduni katika hii nchi. Ina utajiri wa tamaduni nyingi kwa sababu ina watu pia wengi na ina makabila mengi. Kwa hiyo wanataka kuchochea watu kujifunza utamaduni wa watu wao, na pia kuweza kustrengthen sasa ile mahusiano kati ya nchi hii na nchi ile ambayo mwanafunzi anatokea. Kwa mfano kama umepata ufadhili sasa lazima uweze kuwa kwa namna gani uta strengthen uhusiano kati yako wewe na nchi ambayo imekupa ufadhili. Pengine utaweza kubarozi, kujitolea, unaweza kuwaeleza watu kuhusiana na uzuri wa nchi hii, unaweza kuwaeleza watu kwamba kama unapangilia kwenda kwa mfano katika mji wa Bali ambao ni mji maarufu sana duniani. Kwa hivyo kwa maana hiyo basi unakuwa na wewe umepray, umefanya ile relationship imekuwa strengthened.
Na kitu kingine wanataka kuboresha vyuo vyao kuwa sehemu nzuri ya utafiti, kwa sababu wanaamini wanapovutia wanafunzi au watu kutokea mataifa mbalimbali, wanakuja na ujuzi mbalimbali, wanakuja na creativity, unaona, wanakuja ni talented, wanakuja na namna tofauti ya kutatua challenge katika field tofauti tofauti. Kwa hivyo wanaamini wanapokuja wageni, mnapoomba nyinyi hapo, mnakuja huku, mnakuja na creativity, mnakuja na solutions mbalimbali ambazo zitakuwa ni faida kwa vyuo husika, kwa sababu zinatumika na vyuo sasa vinakuwa vinapata hadhi ya juu. Kwa hivyo hizi zilikuwa ni mission na vision ambazo itakuwa ni muhimu kuzielewa kabla ya kupangilia kufanya maombi katika taasisi fulani ambayo unadhani inaweza ikatoa ufadhili. Na kitu kingine ambacho tutakwenda kukiangazia sasa baada ya hapa ni zile requirement. Kwa bachelor wanatakiwa una nini? Hapa kuna kitu kinaitwa application information, lakini hapa kwanza hatutoangalia hapa. Hebu twende moja kwa moja tukatizame requirement kwanza. Nadhani kila mmoja anaona hapa, si ndivyo?
Yeah, naziona.
Ndugu zangu
Naziona vizuri hapa mkuu.
wote mnaona?
Mm. Naziona.
Yeah.
Oh, kuna mtu mmoja ameondoka hapa. Na ngoja tunaendelea nadhani. Na hivyo kwa hiyo requirements sasa ni zipi? Requirements ni zipi? Tutataka tuangazie kwa kama unaomba bachelor, kama unaomba PhD, kama unaomba master degree. Tutakwenda moja kwa moja. Kama unaomba master degree inatakiwa uwe na umri wa miaka 25. No, bachelor degree inatakiwa uwe na miaka 25. Yaani huo ndio umri wa mwisho kama unaomba bachelor. Kama umezidi miaka 25 manake unakuwa haukidhi kuomba ufadhili huu kwa level ya bachelor. Lakini pia inatakiwa uwe na high school degree, hasa nadhani inategemea na nchi na nchi. Kwa mfano sisi Tanzania, kwa mtu anayeomba bachelor tunatumia awe na diploma au awe na form 6. Kwa hiyo kwetu sisi kama una form 6, kama una diploma, maana yake unastahili kuomba kwa bachelor ya huku nchini Indonesia. Na inatakiwa iwe katika Kiingereza, hizo certificates zinatakiwa ziwe katika Kiingereza. Lakini pia anasema please be advised that the master degree holder is not eligible to apply for the master degree scholarship. Kwa hivyo anakumbusha kwamba kama tayari una degree ya pili hauwezi kuomba degree tena ya pili katika ufadhili huu. Unakumbuka katika baadhi ya nchi unaweza ukawa na degree ya pili na bado ukaenda kuomba degree ya pili tena kusoma, labda kusomea kitu tofauti, lakini hawa katika ufadhili huu wao hawaruhusu. Lakini kitu kingine natakiwa uwe, cha tatu, natakiwa uwe na have the English proficiency test score as follows. Natakiwa uwe na proficiency, na hapa nadhani itakuwa ni sehemu ya muhimu sana. Natakiwa uwe na proficiency ya Kiingereza kwa level hizi, kwa level ya IBT TOEFL ya 80 au na ile International English Language Testing System ya Uingereza ya 6 au na TOEIC ya 700. Sasa anasema certificate hiyo na yenyewe iwe umeipata ndani ya miaka 2. Kwa hivyo namna ya kuweza kuprove ile uwezo wako wa kuzungumza, kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza inaweza ikategemeana na nchi unakotokea. Wakati mwingine kama unatokea nchi ambayo unazungumza Kiingereza, unaweza prove kwa kutumia document husika. Wakati mwingine kwa mfano sisi ambao ni Watanzania, unatokea katika nchi ya Tanzania, mfumo wetu wa elimu ni Kiingereza kuanzia level ya awali kabisa ya shule, hasa sekondari huku darasa la 12 mpaka kuendelea mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo unaweza pia ukathibitisha kwamba mimi nimekuwa katika nchi ambayo mfumo wake wa elimu ni wa Kiingereza, wanatumia lugha ya Kiingereza ya kufundishia, lugha ya kwanza ya kufundishia kama Kiingereza. Kwa hiyo unaweza pia ukathibitisha hapa na bado unaweza kukidhi kigezo hiki. Kwa hivyo kitu kingine unatakiwa uwe na recommendation letter. Inatakiwa kuna barua ambayo unatakiwa ipate kutoka ubalozi wa Indonesia katika nchi ulioko, katika nchi unakotokea.
Kwa hiyo kuna barua ambayo unatakiwa uipate kutokea katika ubalozi wa nchi ulikotokea. Kwa mfano kama uko Tanzania hapo, manake barua hii unaipata kutokea katika ubalozi wa Indonesia. Na kwenda nitawaelekeza namna ya unavyoipata hii barua. Lakini kitu kingine cha tano ni barua ya kama umeajiriwa. Kwa mfano unatakiwa utoe barua, inawezekana kwenye umejiajiri au umeajiriwa na sekta binafsi au uko serikalini, unatakiwa uwe na barua ya mwajiri kama kuonyesha kama study leave hivi, kuonyesha kwamba umetoka mahala fulani. Kwa hiyo hapa unatakiwa uweze kuonyesha hii kitu. Kitu kingine ni recommendation letter kutoka kwenye chuo ulikosomea, kutoka kwa walimu waliokufundisha wakati unasoma level fulani ya elimu. Kama ulimaliza bachelor, kuna walimu walikufundisha. Kama ulimaliza masters, kuna walimu walikufundisha. Kwa hiyo hao ndio wataweza kukuandikia. Na kitu kingine ni uthibitisho wa uraia ambao ni passport. Kwa hiyo nayo pia utaweza kuwa nayo ili kuweza kuandaa maombi haya na kuweza kufanyiwa consideration, favorable consideration. Nafikiri mmeweza kuona sasa kwa bachelor ni vitu gani wanahitaji. Tukaangalie kwa masters. Kwa masters pia vyote vimefanana, kama unafuatilia vyote vimefanana, requirements zote zimefanana kama tulizoona hapa kwenye bachelor, lakini utofauti uko kwenye umri. Kwa master degree wanataka uwe na umri wa miaka 35. Kwa hiyo ukizidi hapa, manake kwa master degree hauwezi ukaomba kwa scholarship hii. Na kwa hiyo sababu zingine, I mean requirements zote zingine hizi zimefanana na za mwanzo ambazo tuliziona. Tunakwenda sasa kutizama tena kwa doctoral
Naweza kurudi swali hapa mara moja nikauliza.
degree, kwa PhD. Kwa wale ambao wanataka kuomba PhD pia requirements zote hizi zimefanana zote, utofauti tu uko kwenye umri. Unatakiwa uwe na umri usiozidi miaka 40 kama unaomba degree ya tatu au PhD. Nadhani sasa hizi requirements baada ya kuwa tumeziona, ni muhimu sasa kuona, je, umekidhi sasa vigezo ili uweze kuanza mchakato mwingine. Kwa hiyo baada ya kuona hapo, tunakwenda sasa kutizama kuanza mchakato sasa. Application info.
Samahani mkuu, hapo
Naam.
nina swali kidogo.
Ndio, karibu, karibu.
Swali langu la kwanza ni kwenye upande wapo wa umri.
Ndio.
Kwa mfano kwenye hiyo ngazi ya masters kwamba yaani hiyo miaka 35 lazima uwe umeifikisha au unatakiwa usizidi hiyo, lakini ukiwa na miaka labda 29 30 unaweza ukaomba.
Yani usizidi miaka 35. Amesema hapa maximum age, yani umri wa juu ni miaka 35, maana yake sio kupanda. Kwa hiyo ni kuanzia 35 na kushuka.
Aha. Alafu kitu kingine kwenye hii namba 3 hapo, kwenye namba 3 hapo ambayo inatakiwa unasema kwamba natakiwa tuwe na, mimi hapo kwenye simu sioni vizuri hiyo ID nini?
Ndio. Namba 3. Naam?
English proficiency test.
English hapo hivi sasa. Kwa mfano kama mimi kwa pale hivi chuoni waga walitoa kuna vyeti ambavyo waga wametoa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo vyeti vinavyohitajika au lazima ukafanye?
Nimesema kwa ufadhili huu wa Indonesia, nimesema kuna option mbili ambazo unaweza ukathibitisha pia hii na bado ukaeleweka. Nimesema kuna option mbili. Kwanza, option ya kwanza huwa unatokea katika nchi ambayo inazungumza Kiingereza. Kwa mfano kama unatokea Nigeria, kama unatokea Kenya, nchi zile zinazungumza Kiingereza, unaona, na kama unatokea labda Afrika Kusini unazungumza Kiingereza. Kwa hiyo bado unaweza ukathibitisha ufanisi wako, ubobefu wako katika lugha hii kwa kutumia nchi ile unakotokea, sababu katika nchi yako labda unazungumza Kiingereza, lakini kwa mfano sisi Tanzania tuna lugha mbili, tuna lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza, na lugha ya Kiingereza ndiyo lugha ambayo inatumika kama lugha ya kufundishia, kama lugha ya kwanza ya kufundishia, lugha inatambulika kwa duniani. Tanzania inatambulika hivyo kwamba ni nchi ambayo, kwa sababu unakumbuka tulitawaliwa na Waingereza na lugha ambayo tuliadopt baadaye ni Kiingereza. Kwa hivyo mifumo yetu mingi, hasa mifumo ya elimu, inatumia Kiingereza kama lugha ya kwanza ya kufundishia kuanzia kwenye darasa la 12, kuanzia form 4 mpaka kupanda mpaka juu. Kwa hiyo kwa mfumo huo unaweza pia ukathibitisha hilo, na hasa kwa vile umesema tayari unaweza kupata certificate kutokea kwenye chuo chako au barua kutokea kwenye chuo chako, lakini bado haikuzuii kama una nafasi, nadhani unataka kushindana, kwa sababu unajua changamoto nyingine iliyopo, ufadhili huu unakuwa una ushindani mkali wa watu kutokea maeneo mbalimbali na wenye viwango mbalimbali. Kwa hivyo ukipata nafasi, kama umeweza kufanya hizi test za TOEFL, hizi IELTS, mimi nitakushauri fanya, lakini kama hujapata nafasi bado una qualify, bado unakidhi vigezo kwa kutumia mfumo huu ambao nimeuzungumza. Ndio. Jibu.
Hapa nadhani mimi nimekuelewa, lakini kwenye hii namba naomba urudie kwenye namba 5.
Au kwenye namba 5.
Eh.
Kwenye namba 5 nimesema unatakiwa uwe na barua kutokea ubalozi wa Indonesia nchini kwako. Nchini kwako kuna ubalozi wa nchi ya Indonesia au kuna consulate general. Sasa maana yake inabidi uombe barua hii kutokea kwenye ubalozi, na ndiko tunakokwenda kwenye maelezo namna ya kuiomba hii barua.
Ah, sawa,
Ndio. Robert, tunaendelea?
hapo nimekuelewa.
Tuko pamoja.
Okay, nadhani
Unajua
naam.
kwenye hizo requirement
Ndio.
kizungumkuti huwa kinakuwa kwenye hiyo English Proficiency Test.
Nadhani kitu ambacho mimi nitakisema, hii itategemea na nchi na nchi, na pia kwa mfano itategemea na nchi na nchi na aina ya ufadhili. Kweli kwa sasa na fursa za hizi za masomo kwa ufadhili ni za ushindani mkali sana. Katika kila nchi kwa sasa ushindani ni mkali, lakini bado kwa mfano kwa ufadhili huu wa Indonesia bado unaweza ukathibitisha hii namba 3 ya Kiingereza kwa kutumia mifumo hii miwili ambayo nimeizungumza, aidha kutokea kwenye nchi ambayo inazungumza Kiingereza purely au kutokea katika nchi ambayo inatumia Kiingereza kama lugha ya kufundisha katika mfumo wake wa elimu, kama lugha ya kwanza ya kufundishia. Kwa hiyo unaweza ukaprove kwa kutumia hivyo. Kuna baadhi ya scholarship ambazo ziko strict ambazo hauwezi kuprove kwa kutumia hasa barua tu ya kutokea kwenye chuo pengine ambacho ulisoma au shule ambayo ulisoma. Ziko baadhi ya scholarship ambazo ziko strict, zinataka uwe umefanya test hizi pia. Kwa hiyo kwa hii unaweza ukanani, lakini hata kama ungekuwa umefanya test au unapangilia kufanya test, siwezi kuambia kwamba usifanye test, no. Kama unapangilia kufanya test bado unaweza ukaenda kwa ajili ya test, kwa sababu pia ukifanya test maana yake unaongeza maarifa, unaongeza maarifa na unaongeza wigo mpana wa kuomba pengine scholarship nyingi nyingi tofauti.
Salama kabisa.
Kwa hivyo bado ukitaka kupanua wigo mpana unaweza, kama una nafasi, maanake kama una nafasi, kama unajipanga, na wakati mwingine kwa sababu unahitaji fedha, kama umeweza kuwa na fedha unaweza ukajipanga pengine kufanya, kwa sababu hata yenyewe kufanya sio tu kukurupuka, no, unafanya maandalizi, unajifunza, unakwenda kwenye vituo, unafanya mazoezi na baadaye unakaa kwa ajili ya kufanya
Sasa kuna mzazi huyu hapa, kwa mawasiliano yake kuhusiana na namba kwa mawasiliano yake anaruhusu na kijana wake hapa,
Jina
hiyo test. Kwa hivyo bado nimesema kuna zile fursa ambazo ziko strict kwa
jina
kuna
ajili
limeandikwa
Salium
kwa hii condition, na kuna zile zingine ambazo zitatizama mfumo wa elimu ambayo wewe unapata na
namba 1, namba 2.
Namba 1.
nini?
baadaye kuamini kwamba huyu mtu anaweza akawasiliana kwa kutumia lugha hii, kama aliweza kufanya masomo yake kuanzia level hii ya elimu mpaka akamaliza. Kwa hiyo tunaamini anaweza akafanya. Kwa hivyo kuna nafikiri kuna hizo angles ambazo unaweza ukazicheck.
Sawa.
Yeah, lakini pia kwa mfano kwa maana nimesema wakati mwingine, kwa mfano unaweza ukawa umefanya kazi na taasisi za kimataifa, inaweza pia ikaongeza uzito wa hii lugha kama unaomba, lakini ufadhili ule ambao uko strict kabisa katika hizi testi za Kiingereza za kimataifa.
Naitwa nani umesema? Ndiye.
Kwa hiyo kwa mfano kama umefanya katika taasisi kubwa ambayo unafanya kazi katika taasisi za kimataifa ambazo mnawasiliana kwa kutumia lugha ya Kiingereza, plus na ile background ambayo umekuwa nayo ya masomo ya kutumia lugha ya Kiingereza kama lugha ya kwanza ya kufundisha, kwa bado unaweza uka prove hivi na bado ukaonekana unakidhi kigezo. Kwa hivyo kwa ufadhili huu na mimi nabaki kuamini kwamba unaweza ukaprove kwa kutumia mifumo hii miwili ambayo nimesema, aidha unatokea katika nchi ambayo inazungumza Kiingereza au unatokea katika nchi ambayo inatumia mfumo wa Kiingereza kama lugha ya kwanza ya kufundishia katika mfumo wake wa elimu.
Okay, sawa.
Nani ndugu, kuna ndugu mwingine ambaye ana changamoto?
Naona imekaa sawa.
Okay, nataka niendelee tuende haraka haraka, nataka niendelee tuende haraka haraka, tuende hapa kwenye application information procedures. Nataka tuangalie namna ya kupata baadhi ya document, namna ya kuzikusanya, unazikusanya wapi? Kitu cha kwanza unatakiwa uende kudownload namba 1. Ziko hizi procedures ziko 1 mpaka 5. Tunataka tupitie moja mpaka nyingine mpaka ya mwisho. Ya kwanza unatakiwa udownload invitation letter kutoka kwenye website, yani hapa hapa ndani. Na ni kwa bahati mbaya kwa sababu hii link ya hii option itaanza kuwa active kuanzia na tarehe 16. Kwa hiyo itakapokuwa active kuanzia tarehe 16 utaweza kudownload hii barua hapa hapa. Unaweza kufungua na kuidownload hii barua. Ukisha download hii barua utajaza taarifa zako kama nne. Utajaza jina lako kama linavyoonekana kwenye passport, unaona, utajaza tarehe yako ya kuzaliwa na mahala ulipozaliwa kama inavyoonekana kwenye passport yako ya kusafiria. Lakini pia utajaza namba sasa ya passport. Nafikiri ndio taarifa ambazo zimeulizwa katika ile barua. Kwa hiyo utazijaza vizuri katika ile barua. Hiyo ni kitu cha kwanza, kama umeidownload na umejaza taarifa hizo kama nne hivi. Haya, tukaangalie baada ya kuijaza hiyo barua nini kinafuata. Namba 2, anasemaje namba 2? Ngoja tuone, kwa sababu sasa hivi hapa tumetoka namba 1, tunataka tuone namba 2, tunataka tuone hapa namba 2. Nini kinafuata? Kwamba umesha download barua, umejaza hizo taarifa, nini kinafuata? Anasema ukisha maliza sasa, hii barua unaipeleka wapi? Ipeleke hii barua, anasema submit. Kwa hii barua unaipeleka, hii barua ambayo umeshajaza unaipeleka, unaichukua, unaiunganisha na CV yako. Kumbuka pia kuna namna nzuri ya kuandika CV. Unajua lazima uwe up to date, lazima uwe kileo zaidi. Kama una mifumo ile ya uandikaji wa CV zamani, unajua kuna CV ya kuomba masomo na kuna CV ya kuomba kazi. Sasa ni CV mbili tofauti. Kwa hivyo lazima ujifunze pia namna nzuri ya kuweza kuandika CV nzuri ya kuomba masomo ambayo itakupa nafasi nzuri ya kuonekana kwamba unastahili kupewa fursa hii. Kwa hiyo uwe na hiyo CV, alafu kitu kingine uwe na passport yako hiyo ya kusafiria ambayo utakuwa umechukua copy tu kwenye ule page yake ya kwanza. Alafu uwe na vyeti vyako hivyo, uwe na vyeti vyako na pia uwe na hizi testi au hiyo barua kutokea chuoni kwako ya kuthibitisha kwamba unaweza kumudu kuzungumza au kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Na baada ya hapo uwe na motivation letter, uwe na barua ambayo, uwe na statement ambayo umeiandika ambayo inaonekana kwamba motivation umeitoa wapi? Motivation unaipata wapi ya kufanya masomo haya au ya kuomba ufadhili huu. Na nilishaandika nadhani nilishaandika vitu vya ku structure, nilishaandika hints za kuzungumzia unapokuwa unaandika statement, hasa motivation statement na au personal statement. Hivi vitu viwili nimeshaandika hii, nadhani nita share pia, nita share kwa sababu nimekuwa na channel ya YouTube ambayo mara nyingi baadhi ya fursa huwa nikipata muda ninaweza nikaziangalia, nikashare namna ya kuziomba, alafu nikaweka kule. Mtu mwenyewe kwa muda wake. Wakati mwingine tunajua na hata sisi tuko na majukumu, wakati mwingine si rahisi kupata muda kama huu wa kuzungumza. Kwa hivyo Ukipata nafasi unaweza kuandaa vitu fulani, vitu kadhaa ambavyo unaona ni muhimu, vinaweza vikawasaidia watu, na baadaye unaweza kuviweka kwenye, huwa naweka YouTube, ili mtu mwenyewe akipata nafasi yake, akijisikia nadhani anaweza kaenda kujifunza, basi anaweza kaenda kujifunza. Kwa nadhani nitashare, nadhani kwa mtu ambaye anataka kwenda kujifunza, anaweza kaenda kujifunza namna ya kuandika sasa motivation letter nzuri ambayo inaweza ikaku represent vizuri. Kitu kingine, inatakiwa uwe na dissertation proposal, kwa wale ambao wanaomba PhD hasa, dissertation proposal inatakiwa uwe na hata kama ungekuwa unaomba masters, kwa mfano kama una proposal yako kwa masters ni jambo zuri, inaonekana kwamba huyu mtu amejiandaa kama unayo, lakini kama hauna kwa masters sio nani sana. Lakini kwa PhD huwezi ukaomba ufadhili huu bila, au huwezi ukaomba hata ingekuwa ni admission ya chuo bila nani, bila hii proposal. La inabidi uwe na reference, academic reference kutokea chuoni kwako. Kama ni PhD inabidi uwe na potential research supervisor. Inabidi uwe ulishawasiliana vyuoni na umeshaona profesa ambaye anaweza akakusimamia. Labda umeona profesa ambaye unadhani labda umeona profesa ambaye unadhani research zake anazofanya basi uko interested nazo na unadhani anaweza akakusimamia. Kwa hiyo unaambatanisha sasa hivi vitu vyote, halafu ndio unaweza kuvituma sasa katika ubalozi wa Indonesia katika nchi ulioko, katika nchi yako ulioko. Kwa hivyo ukishazituma hizi document, utasubiri sasa kwa kutumia hii barua ili uendelee na mchakato, kwa sababu hapa tunataka tu barua ya utambulisho au recommendation kutoka katika ubalozi. Kwa hiyo bado mchakato unaendelea. Kwa hivyo sasa ziko njia mbili za kutuma hizi barua kwenye ubalozi. Ninatambua baadhi ya watu, unajua baadhi ya nchi ni kubwa kama Tanzania, unajikuta unakaa mbali, labda uko vijijini, pengine hauwezi kufika Dar es Salaam kwa wakati au Dodoma ambako ndio kuna ubalozi. Sasa unafikaje? Ama uko magharibi ama uko mashariki na ubalozi uko huko upande mwingine mbali, pengine huwezi kufika kwa wakati, unafanyaje? Kwa hiyo kuna recommend njia mbili. Njia ya kwanza, unaweza ukatembelea kwenye website ya ubalozi wa Indonesia katika nchi yako uliyoko, halafu ukaangalia mawasiliano ya ubalozi, na mawasiliano haya yanayomaanisha ni mawasiliano ya email address ambayo ni valid email. Kwa hiyo inabidi uwe makini kutizama kwamba hii ni email kweli iko sahihi, ni ya ubalozi kweli, usikosee. Kwa hiyo ukishapata ile email, basi unachukua hizi document zako then unazipanga vizuri, unawatumia ukieleza kuomba hii recommendation letter ya kuomba ufadhili wa nchini Indonesia. Kwa hivyo utawatumia na baadaye utasubiria majibu watakapo respond, watakapokutumia. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, kama uko karibu au kama unaweza, nadhani unaweza ukafungasha ukaandaa hizi document vizuri ukazipeleka wewe mwenyewe katika ubalozi ule wewe mwenyewe, na inakuwa ni secure, ni salama zaidi wewe kupeleka mwenyewe. Na hata kwa kutuma kwa email ni risk, lakini kama uko mbali na hauna option nyingine, basi unaweza ukafanya hivyo. Nadhani usimpe mtu akupelekee, inakuwa sio option nzuri wakati mwingine pia. No, usimpe mtu akupelekee. Tumia option mbili, aidha tumia email address au peleka wewe mwenyewe. Ni option nzuri kwa sababu unakuwa na uhakika. Sasa umeona pale kuna mwezi mmoja, maana yake tarehe 16 mpaka tarehe mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 na mwezi wa pili, 28 mwezi wa pili, na nafikiri ndio dirisha linafunguliwa na kufungwa. Sasa unapokuwa umetuma, kwa mfano kama umetumia njia ya email address, inabidi uwe honest kidogo. Kwa mfano kama umetuma wiki ya kwanza, wiki ya pili, labda wiki na katika, unaona bado haujajibiwa na muda, kwa sababu hii inatakiwa ufanye ndani ya muda, wewe umepata hii barua ndani ya muda ili uendelee na zoezi la kufanya maombi. Kwa hivyo ni muhimu kuweza kupanga mpango wa nini wanaita like kufanya kukumbusha. Kwa mfano unaweza ukawa umetuma ndani ya wiki, unaona wiki imekata, hujatumiwa majibu, basi wiki ya pili unaweza ukaandika ujumbe, au katikati mwa wiki ya pili unaweza ukaandika ujumbe kuwakumbusha kwamba nilituma document zangu kuomba recommendation letter, lakini bado naona hamjanitumia.
Lakini lazima iwe honest, iwe humble request. Lazima uwe na jinsi nzuri ya kuandika email, uwe jue vizuri pia namna ya kuandika email nzuri ya kuomba kitu kama hivyo. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, maanake utasubiri watakapoweza kukutumia ili uweze kuendelea na zoezi. Kitu cha tatu, baada ya kuwa umepata sasa hizi document, inabidi uende kufanya application kwenye kupitia online, kupitia hapa hapa kwenye website hapa hapa tulipo. Unakumbuka kule nilionyesha sehemu ya kuapply, kwa tutakwenda kule baadaye, ndio utakwenda kuangalia namna ya kupeleka haya maombi. Kitakachofuata ni selection process. Nakumbuka kule mwanzoni tuliona watafanya selection lini na matokeo watatoa lini. Kitu kinacho cha mwisho hapa cha namba 5 ni majibu yatatoka kwa njia gani? Majibu yatawekwa katika website hii hii, kwa sababu kisha create account yako manake utaweza kuingia muda wowote, ili mradi uweze kukumbuka tu password yako, unaweza kuingia muda wowote. Kwa hivyo matokeo yatakapokuwa yamekuja, basi unaweza ukafanya nini? Unaweza ukafuatilia ukajua kupitia kwenye profile yako au account yako hapa hapa, si tu kupitia profile yako, lakini hata kupitia nini? Hata kupitia kitu kinaitwa no, kupitia ubalozi wenyewe pia wanachapisha, yani wakishatoka matokeo pale pale ulipopewa barua ya recommendation, wanachapisha matokeo yale walioshinda, na baadaye utaweza kupata kutambua. Kwa hivyo hizi zilikuwa ni procedure. Baada ya kuwa tumetoka kule, nadhani umeweza kupata picha sasa kwamba barua inatoka inapatikana wapi na inapatikana kwa mfumo gani. Basi baada ya hapo, moja kwa moja tunataka twende kutizama vyuo sasa, namna ya kupata vyuo. Unapataje vyuo na unaombaje katika vyuo? Sasa hapa nifuatilie kwa umakini, nifuatilie kwa umakini ili uweze kupata ni nini kinaendelea. Nifuatilie kwa umakini ili uweze kupata kujua nini kinapaswa kuendelea.
Swali la
Kwa hiyo baada ya kuwa na hiki ni kitu cha muhimu pia, inabidi ukatafute.
Mr.
Naam,
Samahani, nina swali kidogo.
ndio, karibu.
Nilikuwa najaribu kuangalia hapa maelezo yako ulivyokuwa unatoa kwamba kwenye upande wa email za ubalozi. Sasa hapa hivi mimi nitajuaje kwamba hii ni valid au sio valid na ni sehemu gani ambayo naweza nikaipata?
Actually ukiingia kwenye mtandao kwa mfano, ukiingia kwenye mtandao sasa hivi hapo, ukitaka kutafuta ubalozi wowote, website ya ubalozi wowote kwenye mtandao
Mm.
utapata ukiingia kwenye internet. Yaani ukiingia tu kwamba nataka kusearch ubalozi wa Indonesia nchini Tanzania, utaweza kupata. Lakini hata mimi naweza nitashare, nadhani nitashare ile link ya ubalozi. Lakini hata wewe ukiweza tu kuangalia, na kwa sababu hutokuta website nyingi za balozi moja, no, utakuta website moja. Nachokizungumzia kwa makini ni ya wakati mwingine unakuta balozi zinahamisha makazi kutoka eneo fulani kwenda eneo nyingine hapo hapo. Kwa mfano Tanzania, labda walikuwa wamepanga, wamechukua katika jengo fulani, wamekwenda katika jengo fulani, au wamefanya mabadiliko katika mfumo wao wa kutawala, na labda wamebadilisha email, labda kuna email fulani ziko active, kuna zingine haziko active. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unatakiwa uweze kuwa makini kuweza kujua kwamba hii kweli email iko active, kwa sababu nadhani nakumbuka mimi wakati fulani niliweza kutuma katika email ambayo sio yenyewe, na baadaye nakuja kumtafuta mhusika. Wakati mwingine unawatafuta wahusika wenyewe wa ubalozi hata kwa namba zao za simu, unawapata kwa namba zao za simu alafu unawauliza. Kwa hivyo unatumia both, kwamba unakwenda kwenye mtandao lakini sasa namba zao za simu, na kwa hiyo unakuwa una stay in touch, una keep in touch kwa sababu una contact zao.
Mm. Okay, hapo sawa, nimekupata, lakini ukishare pia itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa, nitashare.
Ah, sawa.
Nadhani tunaendelea sasa, tunaendelea kama ifuatavyo.
Nimesema baada ya kuwa sasa tumeshaangalia zile procedure, nataka tuangalie program sasa, degree unayotaka kusoma, masters unayotaka kusoma unaipataje? Labda doctoral program unataka kusoma unaipata wapi? Kwa hiyo huu ufadhili wa serikali ya Indonesia unahusisha jumla ya vyuo vipatavyo 27 nchini Indonesia au college au school zipatazo 27. Kwa hiyo katika college hizi 27 unaweza ukachagua chuo chochote, na katika ufadhili huu nakumbuka nadhani naomba vyuo viwili. Kwa hiyo utachagua vyuo viwili katika hivi vyuo 27, utachagua vyuo viwili, alafu utachagua na kozi nadhani moja moja katika kila chuo. Utaangalia kozi moja katika chuo kimoja, labda ndio ukifanye cha kwanza, alafu utaangalia kozi ya pili katika chuo kingine, labda ndio ufanye chaguo lako la pili. Kwa hiyo katika hivi vyuo au hizi partner college za ufadhili huu kuna zaidi ya programs 4,000 na kitu. Kwa hiyo ni program nyingi sana ambapo wewe kutegemeana na eneo lako au kutegemeana na background yako, labda uliosoma huko, labda bachelor au master au PhD au I mean, au master, wewe ndio utakayeangalia kwamba kumbe nataka nisome chuo kipi na program ipi. Lakini pia ni muhimu kuweza kuingia kutizama hivi vyuo, kuangalia kama una hivyo vigezo ambavyo wanataka kuadmit, kwa sababu kama utatuma vyuo ambavyo hauna vigezo au kozi ambazo haukidhi vigezo, maanake utakuwa huwezi kushindana. Kwa hivyo ninashauri pia kwa mfano unaomba master degree ya agronomy. Kwa hivyo nashauri ni vizuri uwe umesoma agronomy yenyewe kwa bachelor degree au iwe na ukaribu zaidi. Kama iko na umbali, kwa kweli inakuwa ni changamoto kushindana. Kwa nini? Kwa sababu waombaji ni wengi na wenye vigezo vizuri zaidi. Kwa hivyo
Mtandao upo chini.
ukiomba kitu cha mbali sana na ile background yako, ile education background yako inakuwa ni changamoto.
Pale unaona pale watu vizuri. Eh,
Wakati mwingine unaweza ukajikosesha nafasi kwa sababu wenye vigezo vizuri wanakuwa ni wengi sana.
kuna hiyo.
Hivyo ili uweze kujihakikishia uombaji wako, jaribu kutembelea hivi vyuo sasa, kujifunza kozi wanazotoa na kuweza kujua wakati mwingine eligibility, labda wanataka GPA ngapi, wanataka labda CGPA ngapi, ili waweze kuadmit. Ukifanya hivyo ukaomba kozi ambazo zinahusiana, itakuwa ni rahisi kupata admission.
Ah, ah, halo Caritas. Halo.
Naam, karibu.
Naona kama kuna mic ziko on za watu wengine.
Ndio.
Naona kama wakati unaendelea kuna watu mic zao ziko on. Hebu angalia, jaribu kuangalia hapo. Maana nasikia.
Ninaona okay. Ya, nadhani kuna watu walikuwa wanazungumza huko. Tunaendelea?
Sawa, mkuu, endelea tu.
Ya, nadhani ndio hicho nilichokuwa nakisema kwamba hakikisha ile program ambayo unaomba you have a solid education or previous background, yani una relevant. Kwa mfano kama unaomba master degree in biochemistry, ni vizuri ukawa na bachelor degree ya biochemistry, ina sound zaidi, sababu na hata committee inayofanya admission haipati changamoto ya kufikiri namna ya kukupa ile nafasi. Lakini kama unaomba kuna iko mbalimbali, unaweza kujinyima nafasi, kwa sababu wataconsider yule ambaye ana kigezo, ambaye ameomba, ambaye anaelekeana moja kwa moja, watakunyima wewe. Kwa hivyo hicho ni kitu cha msingi cha kuweka akilini. Sasa nataka tuangalie hivi ndio vyuo sasa, hizi ndio college partners, nadhani mnaona huko, si ndivyo?
Ndio tunaziona hapo.
Ya, nadhani sasa kwa mfano nitakwenda kufungua chuo kimoja tu. Nitakwenda kufungua chuo tena, nitafungua chuo ambacho ninakijua. Hivi ni vyuo vingi, vyuo vizuri vina program tofauti tofauti kama walivyoambiwa huku juu kwamba ni vyuo 27 na kuna program zaidi ya 4,000 kwa program kwa bachelor, kwa masters, kwa nini, zote ukijumlisha zinaleta zaidi ya 4,000 katika hivi vyuo. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapa naweza nikakliki hapa, nitaweza kwenda kuangalia kichuo. Naweza nikikliki hapa, naweza kwenda nikikliki hapa na nipeleka nikikliki. Lakini kwako wewe maana yake inabidi uanze kutafuta jina la chuo kimoja baada ya kingine, alafu unaingia kwenye mtandao separate, unaanza kukisearch ili kwenda kujifunza hicho chuo kinatoa kozi zipi. Sasa kwangu mimi Hapa nataka nikupeleke kwenye chuo changu mimi nachosoma mimi na ambacho kama ungependelea kuomba hapa, basi ingekuwa ni vizuri ukiomba hapa, kwa sababu ni chuo ninakijua, ni chuo kiko vizuri, ni chuo bora katika sekta ya kilimo, katika field ya kilimo na misitu. Naweza kuona huku nani page ya chuo hiki au ni mpaka ni stop share kwenye nani ya kwanza?
Ah, tunakuona, tunaona.
Unaona nini hapa?
IPB University na vitu kama hivyo, future students, parents, hiyo profile za page yake ya home page tunaiona.
Ehe, sasa hiki ni mojawapo ya chuo katika vile vyuo 27 ambavyo ufadhili huu wa Indonesia unatoa kama unasoma katika hivi, kama unapangilia kuomba katika hivi vyuo. Sasa nataka sasa tujifunze kutizama, labda kwa mfano ukija katika hiki chuo ukiangalia, labda unaweza ukataka kubadilisha lugha. Kwa mfano unajua vyuo vyao hawa jamaa mara nyingi wameweka katika lugha ya kwao. Kama nakumbuka kule nilizungumza mambo ya lugha na kwa ufadhili huu, kwa sababu unakuja kwenye mambo ya kitamaduni, huwa nilisahau kuzungumza kitu kimoja. Kama unakuja kusoma kwa mfano master degree ya miaka 2, inabidi ukae huku miaka 3. Kwa nini? Kwa sababu mwaka mmoja unatakiwa kujifunza lugha yao, kwa sababu ndio itatumika katika kufundishia darasani. Sasa inakubidi kama unasoma PhD ya miaka 3, maanake inabidi ukae miaka 4. Kuna mwaka mmoja wa kujifunza lugha yao, yaani kuna mwaka umetengwa kabisa ambao utakaa darasani kujifunza lugha hii, na kama nilivyosema ni lugha nyepesi kama uko serious, lakini ambayo unaweza kuimudu tu kama uko serious, na baadaye watakufundisha kwa kutumia lugha yao. Kwa hiyo inawezekana kujifunza lugha hii na kuna faida nyingi za kujifunza lugha mpya. Pengine unaweza ukawa ukatafuta vipi faida za kusoma lugha mpya, kuongeza lugha mpya katika maisha yako. Kwa hiyo hapa kama unavyoona wameweka kuna lugha mbili, kuna English alafu kuna Indonesia. Kwa hiyo kama unapata changamoto ya kujua mwanzoni kwa hii lugha yao, unaweza ukafungua kwa kutumia Kiingereza na ukapata kujua. Na katika baadhi ya vyuo pengine unaweza hata ukakosa option ya Kiingereza pengine, lakini haimaanishi huwezi kusoma pale, no. Asili bado unaweza ukasoma pale. Cha msingi ambacho ninashauri pia kama kwa mfano kama unapendelea chuo fulani ambacho unafikiri kuna kozi fulani na huwezi kupata taarifa nzuri, pengine kwa sababu labda website ukiingia labda hauelewi, nashauri kutafuta wanafunzi ambao wako tayari sasa hivi wanasoma pale, ili wale wanafunzi waweze kukupa ABC ya kuhusu kuomba au na kuhusu na hasa hasa kuzijua program zinazotolewa. Kwenye hiki chuo mimi kwa mfano nataka nikupeleke moja kwa moja labda nataka niende hapa kwenye admission. Hapa kuna mambo mengi, kwa mfano kuna chuo kujifunza, kuna mambo mengi, kuna mambo mengi sana, kuna admission, kuna study program, labda kuna unataka undergraduate, bachelor degree, au unataka graduate, au unataka postgraduate. Je, kuna facilities gani? Kuna mambo ya accommodation, kuna dormitory, kuna sport center, kuna vitu vya michezo, kuna ATM za kutoa fedha, kuna restaurant, kuna cafe, kuna kantini, kuna vitu vingi sana hapa. Maisha ya campus unataka kujifunza, kuna vitu vingi kwa mfano hapa, lakini mimi nitakupeleka moja kwa moja hapa tukajue program tu baadhi, namna ya kuangalia. Kwa mfano kama unataka kuomba mambo ya kilimo, labda kuna faculty of agriculture. Katika faculty of agriculture kuna department mbalimbali, kuna department ya soil science and resources. Kama unataka kusoma mambo ya, kuna department ya agronomy and horticulture, kuna department ya plant protection, mambo ya entomology, mambo ya pathology, kuna department ya landscape na faculty ya veterinary medicine, kuna faculty ya mambo ya fisheries, the marine science. Ambapo hapa kuna vitu kama kuna department ya aquaculture, kuna department of living aquaculture resources management, kuna department of agriculture product technology, kuna department of fisheries resources and utilization, department of marine science and technology, kuna faculty ya animal science kama unataka kusoma mambo ya animal science.
Kwa mfano kuna idara ya Animal Science Production Technology, kuna Department of Nutrition and Feed Technology. Kwa hivyo unaweza ukaona kuna fact mbalimbali, kuna fact of forest and environment, kama unataka kwenye department ya forest management, kama unataka kwenye department ya forest product, kama unataka kwenye department of conservation forest and ecotourism, kama unataka faculty of agricultural technology, hapo utakuta kuna idara kama za mechanical and biosystem engineering, vitu kama vya food science technology, agro industry technology, civil and environmental engineering. Kwa hiyo utakuta kuna faculty of mathematics and natural science, kuna faculty nyingi sana, faculty of economics and management. Nazungumzia tu chuo kimoja tu hiki kama mfano, ambako sasa kwa mfano kama ukishafika hapa labda tuseme labda hapa umekuja hapa labda uko unapendelea labda kusoma plant protection, labda unafungua hapa, unafungua hapa. Je, bado unaweza ukaona huku
Mm.
eh?
Naona
Yeah, naona.
Unaweza ukasoma kitu gani?
inasema Department of Plant.
Yes. Kwa labda unataka kusoma, hii ni department ya plant protection, labda unaweza ukatembelea sasa kutizama program ambazo zipo. Nimesema wakati mwingine unaweza usibahatike kuona kozi labda hazipo kwa uzuri au huzioni. Kwa hiyo unaweza bado ukawasiliana na wanafunzi ambao wapo. Unaona, kwa mfano kama hapa kuna bachelor in plant protection. Tufungue hapa tuone. Kuna okay, nafikiri ukitizama hapa ukiona, nafikiri unaweza kufuatilia mkiwa huko. Kwa hiyo kuna bachelor plant protection, kuna master ya phytopathology, kuna master degree ya entomology, kuna master degree ya integrated pest management, kuna doctor in phytopathology, na doctor in entomology. Kwa mfano kama nataka kuomba kozi mojawapo, kwa mfano click hapa kwenye master ya entomology. Master ya entomology. Nafikiri mnaona, sio?
Yeah. Eh.
Kwa hiyo unaweza ukaona kozi hii ilivyo, program na zile coursework, zile module unazoweza kupata kusoma, na kujua vigezo vingine kama unakidhi. Ukiingia hapo ukasoma utaweza kujua je, wanataka nini ili niweze kuwa admitted kwenye hii program. Kwa hiyo ninachokisema, ukishamaliza sasa kufanya hivi, maana yake unakuja kunote, unakuwa na kinotibuku chako, unaandika kwamba kwa mfano labda hiki chuo kinaitwa hili jina, hiki chuo kinaitwa IPB. IPB unakiandika jina, alafu kozi ambazo umeona labda ambazo unapenda, labda kozi ya kwanza labda umeona plant protection, labda kozi ya pili umeona labda entomology. Kwa labda unaweza kuwa na kozi mbili kwanza ambazo umependa katika hiki chuo. Kwa hiyo unakwenda katika chuo kingine cha pili, unatafuta kozi ambazo umependa, lakini kozi ambazo zinaendana na background yako, elimu yako ulio nayo sasa hivi. Unaangalia tena, una noti jina ya kile chuo, una noti na majina ya zile kozi.
Ya kwangu
Ukishamaliza hiyo kazi sasa ya kunoti program na vyuo, then unakuja kurudi kuangalia namna ya kufanya maombi.
wazidi kushare Basi.
Hapo kama unakumbuka, unaona skrini gani sasa hivi huko?
Homepage.
Sasa hivi
Homepage.
inaonekana home page.
Ya IPB.
Okay, subiri kidogo,
Nini? Hiyo hapo.
nataka nikashare, nataka tukatizame.
Hapo nilikuwa na swali kidogo hapo.
Ndio, karibu.
Unasema kwamba kama ninapata kidogo changamoto kwenye kufanya application na ili kuwasiliana na wanafunzi wa huko. Sasa je, nawezaje kuwasiliana na wanafunzi wa huko wakati pia ya kuwasiliana nao nawapataje yani hadi kuwapata sasa kutoka kwenye nchi hususa kwa mfano kama mimi nipo Tanzania, nawezaje kuwapata labda Watanzania ambao wanasoma huko Indonesia?
Ya, na kujua watu wanaopatikana katika chuo fulani.
Kwanza nadhani kupata wanafunzi ambao wako katika chuo fulani ni kutaka kujifunza zaidi ya kuhusu hicho chuo na kozi zake kuzijua. Kwa mfano, kupata mwanafunzi ambaye yuko katika hicho chuo anaweza akakupa ufafanuzi mzuri kuhusiana na programu fulani. Kwa hiyo utapata sasa ile information yenyewe kwa combine na ile ambayo umepata kwenye website, basi unaweza kupata kujua kwamba kumbe nina qualification tayari ya kuomba scholarship hii. Namna ya kuweza kupata wanafunzi hawa, unajua tuko katika ulimwengu wa mtandao sana, kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa kimtandao mtandao. Ni rahisi ku network, connect na watu, na nafikiri mada hii ya network connection nimeiandaa, nadhani nitakuja kuiweka YouTube wakati fulani watu wengine pia wapate kujifunza. Kutumia mitandao ya kijamii ku network na watu, hata website kama hii ya chuo, unaweza ukatembea kwenye chuo fulani ukakuta kuna shughuli za wanafunzi, ukakuta wanafunzi wametajwa katika makongamano, ukachukua majina yao na ukaanza kuwatafuta, kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kuna namna nyingi hasa kwenye utandawazi huu, kwenye ulimwengu huu wa teknolojia, kuwatafuta wanafunzi ambao wako katika chuo fulani. Kwa hiyo wanafunzi wale sana watakupa tu uzoefu wa chuo fulani, kwa sababu utakuwa tayari wewe point yako ya kuaccess direct information ni kwa kutumia website ambayo ipo, na kama kuna kitu haufahamu kupitia website pale, kuna mawasiliano, kuna email address za chuo husika au za international office. Na kuna mawasiliano ambayo ukiyachukua yale mawasiliano ukawaandikia ujumbe kwamba mimi nataka kuomba kozi hii na lakini sijui kuhusu hiki na hiki na hiki, wanakujibu ndani ya muda mfupi sana. Kwa hizo ni njia zote za namna ya kuweza kupata taarifa husika. Lakini kitu ambacho nataka nikukumbushe tena kwenye mawasiliano, kama unawasiliana na watu ambao wako nje ya nchi, kuna kitu cha muhimu cha kuconsider. Angalia time zone difference, angalia muda nao, tofauti wa muda kati ya nchi uliyopo na nchi unayotuma ujumbe. Kwa hiyo mara nyingi tunashauri upangilie kuwatumia watu ujumbe na muda ambao ni watu wengi wanaingia kazini. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye email yako address ukaiandika, ukishaandika ukasend ule ujumbe, ukaseti muda ambao ile email itakwenda. Hivyo hivyo kama una mzoefu, nadhani pia mambo haya kuna wakati zinakuja ni wazi. Kwa hiyo unaweza ukaseti kwamba ujumbe huu uwafikie kesho saa 2 asubuhi ya kwao kule watakapokuwa wanaingia. Kwa hiyo wanapoingia ofisini na kuanza kufungua kompyuta zao, ukakutana na ujumbe wako, inakuwa ni rahisi kujibu kuliko unakuja kutuma ujumbe usiku au weekend, na jumbe zitakuja nyingi, na baadaye pengine hawatakuja kupata ujumbe wako kwa wakati, kwa hiyo inaweza kukuchelewesha. Hata hii ya kuja kutuma maombi ya kuomba ile barua katika ubalozi wa Indonesia hapo katika nchi yako iliyoko, kama nataka kutumia ile ya email address, tafadhali inabidi utume muda wa kazi, huo ujumbe utume muda wa kazi na utume wakati ambao unajua hapa watu wameingia ofisini pale ubalozini. Kwa hiyo labda kama ni saa 2 unaweza ukatuma ujumbe wako hata muda, lakini kama umeseti kwenye email, kwa sababu kuna setting pale kwenye email kwamba nataka ujumbe huu wafikie watu kesho saa 2 asubuhi wafikie. Kwa hiyo wao watakapofungua na email zao katika kompyuta zao, basi wanakuja kukutana na ujumbe wako. Nafikiri nimepata kukujibu kweli hapo.
Hapo hivi nimekuelewa kabisa.
Sasa nataka turudi sasa, baada ya kuwa tumeona sasa jinsi ya kuchagua kozi hapa, kwa hiyo tunaashumu kwamba tulishazipata kozi mbili katika vyuo viwili. Nataka turudi sasa tukafanye, tuangalie jinsi ya kufanya maombi. Sasa hivi nafikiri kuna screen kubwa inaonekana. Inaonekana nini sasa hivi?
Unanisikia?
Hapo inaonekana orodha ya vyuo mbalimbali hapo.
Unani
Kana orodha ya KNB scholarship.
Orodha ya vyuo.
Eh,
Okay, kwa hiyo unaweza kuiona vizuri, si ndio?
ila sasa hivi kuna announcement launching video.
Okay. Basi nadhani tunataka turudi huku kwenye namna ya kuomba. Hapo tunaassume kwamba tulishajua kila kitu, kwa hivyo tumeshajua namna ya kupata document, namna ya kuiomba, tumeshajua jinsi ya kukusanya vyeti, namna ya kupata hiyo ya kuprove hiyo English proficiency Ambayo unaweza, kama nimesema kwamba unaweza ukaifungua kwa hizo njia mbili. Kwa hivyo sasa tayari kila kitu tuko nacho sasa. Hiyo ni tarehe 16 au tarehe 17 au tarehe 20, kila kitu tulishakusanya, au tarehe labda 30, kila kitu tulishakusanya. Kwa tunakwenda sasa hapa kwenye apply now, nakwenda kukliki jinsi ya kuomba. Ukikliki hii, kama hauna akaunti itakuomba kutengeneza akaunti. Kwa hivyo inabidi uwe na email ambayo ni valid, email ambayo password yake unaikumbuka. Kwa hiyo utaweza ku create. Mimi hapa kwa mfano nikijaribu kutumia inanikataria, ilikuwa na nafikiri kama ilikuwepo hii email. Ngoja nijaribu kutumia option nyingine. Niende hapa kwenye kusign in. Unaona? Mimi hapa nikiweza kufungua hivi inanipeleka moja kwa moja kwenye kusign in kwa sababu nina account tayari hapa. Lakini kama hauna account itakutaka kuja don't have account sign up, maana yake itakuja kutaka ku create account. Kwa hiyo uta create account ambayo utatumia email address na majina yako sahihi. Utaandika majina yako pengine kama yanavyoonekana kwenye passport na kama yalivyo kwenye vyeti vyako. Kwa utaweka majina yako, uta create account. Ukisha create account, kule kwenye account ndani kule kuna vitu vifuatavyo vya kufanya. Kitu cha kwanza ni kuweka personal information. Kuna sehemu atakuwa amekuletea kujaza personal information. Wapi unatokea, umezaliwa tarehe ngapi, sijui ni nini, takataka kama hizo zote, personal information ambazo zinakuhusu wewe. Hiyo ni section ya kwanza. Section ya pili itakuletea kujaza ile education background yako, ulisoma wapi, chuo gani, ulisoma kozi gani. Hiyo ni section ya pili. Ya tatu itakuja kukuambia ujaze vyuo sasa ambavyo unataka kuja kusoma sasa Indonesia, ambavyo nakumbuka ndio tumetoka huko, nimezungumza kwamba tulisha vinoti sehemu kwenye notebook. Kwa unakuja kuviandika vile vyuo viwili na kwa priority, labda nataka chuo cha kwanza kiwe hiki, kwamba kikikosa chuo cha kwanza basi cha pili kiwe. Kwa hiyo utavijaza cha kwanza na kozi zake ambazo umeshazieleza. Cha pili unaandika, alafu unajaza. Alafu kitu cha tatu ni kuandika statement kama nilivyozungumza kule nyuma kwamba statement ni muhimu, pia ni document muhimu ambayo nayo nimesema nilishazungumza namna ya kuweza kuiandika. Tayari nitashare video katika YouTube, nadhani nitapata muda wa maelezo mengi na hints zile namna ya kuweza kukaa chini ukaiandika vizuri, na pia unaweza unapoandika document fulani katika mfumo huu wa kwa sababu unajua hakuna mtu hakuna there's no person who is an island of knowledge. Hakuna mtu ambaye yeye amekusanya knowledge zote, yani ambaye ni kisiwa cha knowledge. Sasa nashauri wakati mwingine kama unavyoandika statement fulani, kama nadhani kuna mtu unaweza ukampatia ambaye unaona unadhani anaweza kaipitia akareview kwamba bana, nimeandika document hii, hebu ipitie, unaona inastahili kwenda mahala fulani, lakini kwa kutumia hints zile ambazo nimeshare katika ile statement, naona nitashare katika YouTube ambayo ukipata nafasi unaweza kaenda kujifunza. Ama kama unajua tayari namna ya kuandika, basi huna haja hata ya kwenda kwenye YouTube kule, unaweza ukaandika tu vile ambavyo unajua kwamba inastahili kuwekwa. Na sasa baada ya kuandika hiyo statement, then tayari una submit, yani ndicho kitakachoendelea katika hii hatua. Una submit, unatulia, una relax, unasubiri selection. Kwa hivyo kufikia mpaka hapa sasa hivi tumefikia mwisho wa maelezo kuhusiana na ufadhili huu wa nchini Indonesia. Kwa hivyo niwakaribishe sasa, kama kuna mtu ambaye anataka kuuliza kitu mahala, tunaweza tukawa na dakika chache, kila mmoja akaweza kupata nafasi ya kuweza kuuliza. Kwa hiyo niwakaribishe tuweze kuendelea. Karibuni.
Halo.
Hey, hello.
Asante sana Bwana Caritas.
Ndio.
Hiki unachokifanya kwa kweli ni Mungu tu ameamua kutumia angalau kutupa haya maarifa.
Ndio.
Kwa hapa Tanzania kuna agency nyingi sana zinalipisha watu na watu wanafanya application na wengine hawafanikiwi na wanalipa hela nyingi, lakini kwa huu moyo ambao unaofanya kwa kweli Mimi sijui nisemeje, lakini Mungu akuinue kwa kweli kaka.
Amina.
Nilichelewa kidogo kujoin
Ndio.
kule kwenye group nilikuwa nahangaika na application moja ya China, ilikuwa very controversial, mavitu mengi sana, ikafika hatua kichwa kikaniuma, ndio nikaa na share. Kwa hii ya Indonesia na kwa jinsi ambavyo tunaenda, kwa kweli umenipa moyo sana na nafikiri nita apply. Nilichelewa kidogo kupitia kuhusiana na swala la language pale.
Ndio.
Kidogo sana kama unaweza ukanipitisha kidogo. Na kule kwenye motivation statement umesema utashare video. Nafikiri nitapitia kwenye video tu, lakini nilikuwa naomba tena urudi pale kwenye language kidogo, ni utuambie inakuwaje, kwa sababu kama mtu ata opt kwa mfano IELTS, nimeenda kwenye website ya British Council, so chini ya 600,000 na ukifanya ule mtihani.
Ndio.
Sorry kidogo kutupitisha kidogo pale kwenye lugha.
Ndio.
Asante.
Okay. Nadhani nita